Taarifa njema kwa mashabiki wa kutoka Lake Tanganyika Kigoma. Hawa ni wazee wa mapigo na mwendo. Hawa wanajiita ni Mashujaa FC, timu ambayo imepata nafasi ya kuweza kupata nafasi na tiketi ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kutoka ligi daraja la kwanza, hapo awali ikijulikana kama ni ligi daraja la kwanza, lakini baadaye ikapewa hadhi na kupewa jina jipya la NBC Championship. Sasa kuelekea msimu wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026, klabu ya Mashujaa FC leo katika Mashujaa Day, ambapo pia waliweza kucheza mechi ya kirafiki wakiweza kualika timu ya Vitalo na kuweza kuwafunga mabao 2-0 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Lakini mbali na tamasha hilo, pia wameweza kuzindua jezi mpya za mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026. Na jezi ya kwanza kwenye picha ni jezi ya mechi za nyumbani ama home kit. Ni jezi ya blue, lakini pia ni raundi, lakini pia pembeni na shingoni ina michirizi ama ni raundi yake ina rangi ya kijani, lakini pia na mwanga ama ni tuseme ni shadow fulani hivi nyeupe kwa mbali, lakini mbele ina mistari meupe, lakini pia upande wa kushoto ina chapa ya, kwa maana upande wa kulia ina chapa GSM, lakini pia upande wa kulia ina nembo ya Mashujaa, lakini pia katikati ni mdhamini ni GSM Cola. Hii ni jezi kwa upande wa mechi za nyumbani ama home kit. Lakini kwa upande wa jezi namba 2 ama ni jezi ambazo zitatumika katika michezo ya ugenini ama away kit, ni jezi nyeupe, lakini pia shingoni ina raundi ya blue, lakini pia na michirizi kwa mbali ama vinakshi nakshi vyeupe kwa mbali kwenye kola, lakini pia upande pia huo huo upande wa kulia kwenye raundi kwa maana pia ni rangi nyeupe, lakini pia jezi hiyo wameweza kuinakshi, na upande mwingine wa kushoto wa mkono ni raundi ya kijani na vinakshi vyeupe, lakini pia katikati sasa kuna mistari miwili, mistari ya blue na mistari ya kijani kibichi fulani hivi, lakini chapa ni zile zile GSM Mashujaa, nembo ya Mashujaa ambayo na mdhamini ambaye ni GSM Cola. Lakini hili ama jezi zao wameweza kulipa jina kwamba ni vazi la kifahari, wenyewe wakijiita hivyo na kusema kwamba vazi la kifahari ambalo watalitumia kwenye michezo ama michezo yote, mechi za nyumbani, ugenini, lakini pia na jezi ya tatu. Lakini kuja kwenye jezi ya tatu ni jezi ambayo hili tunasema ni third kit sasa, ambayo ni jezi fulani ya rangi kama ni kama rangi ya damu ya mzee, sio damu ya mzee, na mistari ya njano kwa pembeni, lakini kwenye raundi na mikono ina rangi ya njano na vinakshi fulani hivi vidude vidude kama vipembe tatu vya rangi kama nyeusi, sio nyeusi, lakini pia chapa ni ile ile GSM Cola, pembeni ni GSM, lakini pia na nembo ni Mashujaa Football Club. Lakini pia jezi nyingine nasema kwamba ni ya makipa, wamesema kwamba makipa wataishi kwenye hili vazi la kifahari ambapo ni jezi moja kali. E bana, hiyo yote anavaa, lakini pia unavaa na nguo yoyote kwa sababu ni jezi ya njano, lakini pia ina chapa GSM Cola, GSM pembeni kwa maana mkono wa kulia, lakini kushoto ni nembo ya Mashujaa, lakini katika mkono wa kushoto pembeni kuna nembo ya kama ni mwenge fulani hivi, lakini pia pembeni kwenye kola na mikononi ni raundi nyeusi. Hivyo ni bonge moja la jezi, lakini pia watu wengi wameweza kuisifia jezi hii pamoja na ile nyeupe. Je, kama niwe ni shabiki wa Mashujaa FC unasubiri nini sasa? Jipatie jezi yako kwa ajili ya kuweza kutamba nayo, jezi ya Mashujaa Football Club katika msimu wa mwaka 2025, wakilipa jina ni vazi la heshima. Lakini pia mbali na kutambulisha jezi, pia leo wameweza kucheza na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Vitalo FC na wameweza kuwafunga magoli 2-0 katika uwanja wa nyumbani wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Hii ni Yako TV. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi usiache kubonyeza na subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka nyumbani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia usisahau ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanuaji.